Daniel alikuwa mtumishi wa serikali, lakini alianza kufanya kazi katika hali ya ubora, akachukiwa na watu, akaanza kufanyiwa visa, visa vikaanza kuja juu yake, wakasema huyu tutampatia wapi? Mara nyingi adui anatafuta wapi atakupata, eneo lipi uko weak, eneo lipi uko strong, una nguvu, eneo gani, eneo gani ambayo mtu hawezi wakajua kwamba huyu ili tumkamate ni mahali pa kuabudu. Ndio maana unapata vikwazo vya kumwabudu Mungu. Saa ya kuabudu vikwazo vinakuja. Saa ya kuabudu adui anaanza kuleta sababu nyingi zisizokuwa na msingi ili tu usimwabudu Mungu wako. Alifanyiwa visa, akasema huyu tutampata eneo hili tu. Ikatengenezwa sanamu. Sanamu ilitengenezwa, watu wote waabudu sanamu ili wampate mtu huyu. Linaweza likatengenezwa zengwe, haijalishi wangapi wataingia hili, lakini unatafuta wewe tu. Wengine wanaingia tu, wanaingizwa humu ndani, lakini sio wanaotafutwa. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, mmoja mchawi mmoja ambaye alikuja kuokoka baadaye wa kule Nigeria. Anasema walisababisha ajali katikati ya soko, wakafa watu 500 ili auawe mchungaji mmoja tu, na yule mchungaji wakamkosa ile ajali, Mungu akamwokoa. Ona damu zilizomwagika na waliyemkusudia hawakumpata. Kuwa na msimamo katika swala la Mungu wako. Daniel akaamua sasa sio kuabudu kwa uficho, lakini alifungua na madirisha, akafungua na milango, akaabudu asubuhi, mchana na jioni, ili watu wote wamwone akimwabudu Mungu kwa uhuru kabisa. Haleluya. Unajua tunakosa ujasiri kwa sababu kuna tatizo. Lakini kama hatuna tatizo na uhusiano wetu na Mungu, hatuna tatizo na ushirika wetu na Mungu, lazima tuwe ujasiri. Utapita mahali ambapo wengine hawawezi kupita. Daniel akainua mikono yake akamwabudu Mungu kwa uhuru. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndio uliyezifanya mbingu na nchi. Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni wewe Mungu uliyevifanya. Hata mimi ni kazi ya mikono yako Bwana. Hii pumzi niliyo nayo ni kwa sababu ulinipumulia. Akataja na majina yake: Yehova Rafa, Yehova Nisi, Yehova Roi, Yehova Adonai, Yehova Elishadai, Yehova Elohim. Watu wakashangaa, hawaogopi. Daniel haogopi kumwabudu Mungu wake. Wakasema Daniel akamatwe. Wala hakuogopa, akasema mikono yangu ni hii, munishike. Bwana asifiwe. Alikuwa tayari aingie kwenye tundu la simba kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Wokovu ulipatikana ndani ya tundu la simba. Jaribu lingine tunalipata ndani ya jaribu lenyewe. Wokovu tunaupata ndani ya lile jaribu. Katika kitabu cha Wakorintho anazungumza kwamba jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida wanadamu, lakini Mungu ataweka mlango wa kutokea katika hilo jaribu. Majaribu mengine lazima uingie ndani ili Mungu atengeneze njia ya kutoka. Wakati mwingine tunasema Mungu niokoe, Mungu niokoe. Tunafikiri wokovu ni kuondolewa ndani ya jaribu. La hasha. Wakati mwingine Mungu anatuacha tuingie ndani ya jaribu ili tutokee tukiwa tunang'aa. Daniel akapokelewa kwenye tundu la simba. Muujiza uliotokea ni kwamba simba walikuja wakaanza kumchezea na mikia yao kwenye miguu yake. Haleluya. Badala ya kuwa adui akawa rafiki wa simba, akawa anawapetipeti namna hii. Haleluya. Mungu akatenda kitu cha tofauti. Daniel akakosa, mfalme wa Dario akakosa usingizi usiku kucha. Akatoka usiku usiku, akaenda kwenye tundu la simba, akaanza kuzunguka mahali pa Daniel, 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 mtumishi wa Mungu. Akasema, naam mfalme, uko hai, simba hawajakurarua. Akasema, Mungu ameona sina hatia, kwa hiyo niko salama. Akasema, kuanzia leo asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Haleluya. Nchi nzima ikapasuliwa na kuharibiwa sanamu, akaabudiwa Mungu wa Israeli, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, Akaonekana ndiye anayestahili kuabudiwa. Wakati mwingine tumeshindwa kusimama katika zamu zetu ili Mungu wetu apate kuabudiwa, ili watu apate kumwinua Mungu wetu, ili watu apate kumjua Mungu wa kweli, waache kuabudu miungu mingine isiyofaa, ili kuonyesha Mungu alikuwepo. Wale waliomshtaki Daniel, mfalme akasema wakatupwe wao wapi? Kwenye tundu la simba. Maandiko anasema waliotupwa kwenye tundu la simba hakuna aliyefika chini, wote waliraruliwa na simba, mifupa yao ililiwa hapo juu hapo, kufika chini ni damu tu. Mungu akamwokoa Danieli. Kusudi la Mungu lazima siku zote litimie, hata kama vikwazo viwepo, Mungu atatenda njia. Haleluya!